Mamia ya wafanyibiashara mjini Kitale walikuwa wepesi wa kuwekeza hela zao kwa faida ya kuzalisha zaidi ya mara tano kwa shirika lisilo la kiserikali la Income Plus pindi palipozuka mchamko wa korona, pasi kujua mambo yangeenda segemnege. Walidhani watapiga umaskini teke, lakini wapi. Boniface Barasa na kina cha taarifa hiyo.
Palipozuka tandavu ya korona iliyolemaza hata mataifa yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi ulimwenguni, ni bayana Wakenya wengi walipoteza ajira sawa na biashara zao kuathirika, huku mwanya ukipenyeza kwa baadhi ya Wakenya kuvuna kutoka kwa Wakenya wenzao visivyo. Katika mji wa Kitale, wakazi wengi walikeketwa maini na makali ya virusi tandavu vya korona, hasa wafanyi biashara na wahudumu wa bodaboda kwa kufungiwa biashara zao kama njia mojawapo ya kudhibiti msambao wa korona. Ni hali iliyowashinikiza wafanyi biashara kudakia wazo la kuwekeza fedha zao kwa shirika la Income Plus, huku ahadi zikitolewa, kwani yeyote aliyewekeza shilingi 5,000 angepokea 50,000 na yule aliyewekeza shilingi 10,000 angevuna 100,000. Shughuli za uwekezaji zikanoga, wenyeji wakiwa wageni wa ofisi za shirika hilo ili kutoachwa nyuma na kupewa ahadi ya kupokea fedha zao baada ya kipindi cha majuma matatu. Japo ahadi zenyewe zimekawia na kuwashubiri, yaani kukubali matokeo imekuwa tatizo.
Niliegeza pesa zangu kwa Income Plus. Niliweka shilingi 200,000 na tangu niweke hiyo pesa huwa nahangaishwa tu kila siku, nikienda ananiambia kuja mwezi ujao, kuja wiki ijao. Sijawahi kupewa interest na sijawahi kurudishiwa pesa. Na tulikuwa watu group ya watu wengi, my investors. Mmoja anaitwa Sampot Musikisi na mwingine anaitwa Bridget Nafula, ambaye Musikisi aliweka 1,300,000.
Nikachukua 20,000 nikapeleka mahali pale, akaniambia ilikuwa mwezi wa 11, wakaniambia hiyo pesa itakuwa tutakupigia simu ukuje ukachukue. Kwa hiyo 100,000 na kitu. Nikaambia sawa, nikaenda nikapeana mahali pale. Pia nilipeana, nimeongoja hakuna.
Wawekezaji hao wanadai kutapeliwa pasi kufahamu, japo mkurugenzi huyo ambaye ni mchungaji wa kanisa la Impact Healing Bernard Tali amekanusha madai hayo.
Yangu 20,000. Nipatie, nipatie, nimekoniwa pesa. Wewe ni pastor, wewe ni mtu wa pili kunikoni pesa. Nipatie pesa yangu.
To us, we are not conmen. If we could be conmen, we could have run away. But we have been operating since the year 2014.
Kwa mujibu wa mchungaji Tali, kulikuwepo na tashwishi ya kupandisha ngazi shirika hilo. Hii ni kulingana na uratibu usajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na ndio chanzo cha ngoja ngoja ya malipo hayo kwa wawekezaji.
Tumekuwa tukioperate kama community based organization na kiwango chenye tumekuwa tukifikia wateja kikakuwa juu. Kwa hivyo tukakuwa advised ya kwamba ni vizuri tukaweze kucomply with the CPK rules by applying for letter of no objection, of which we did. We applied for letter of no objection. We also have the credit certificate. Now the process was ongoing. That is what has had delayed giving or dispersing the money.
Ngoja ngoja ya kila siku ikiwa lazimu wawekezaji hao kumvizia mkurugenzi mkuu wa shirika hilo afisini kudai kurejeshewa fedha zao, huku kizaazaa kikizuka.
Mkiruhusu tuende kwa police station tuweke seli, mtahandle baadaye. Niko na pingo ya kumfunga. Sasa unajua hapa hatuwezi kusort out.
Mambo kama haya tumeiona kwa macho yetu, hatujaambiwa. Vile atatoka hapa mtafunika na mnaweka kwa gari, hatutamuona. Atupee pesa, tuliweka pesa kwa simu, atupee pesa kwa simu.
Hali hiyo iliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati ili kumwokoa mkurugenzi huyo kutokana na hamaki ya wawekezaji. Huku idara ya polisi ikiendeleza uchunguzi wao, imeonyeshea kidole cha lawama wawekezaji ambao walifeli kuandikisha taarifa na idara ya polisi kuhusu ulaghai huo. Fred Kochieng ni kamanda wa polisi Trans Nzoia.
A case is always instituted by making complaints. We had not received any prior complaint from any individual member of the public who made a complaint that he had been defrauded money by the Income Plus.
Japo wapo na walalama kutapeliwa, tulifanya uchunguzi kubaini endapo pana yeyote aliyefaidi na mpango huo.
Niliwekesha shilingi 5,000 nikajiandikisha na shilingi 1,000, na baada ya muda wa wiki 3 Nikapewa shilingi 50,000. Kitu ambayo wanahitaji wakati una apply hiyo pesa ni KRA PIN na iko na kitambulisho na passport.
Wakati huo mtaalamu wa masuala ya kiuchumi na uwekezaji Samson Kibiego amewataka Wakenya kuwa makini wanapofanya uamuzi wa kuwekeza hela zao.
Legitimate businesses have physical offices, they have all papers, they've been registered. In fact, Capital Market Authority know that they are around, and they don't overpromise, and they are not juicy deals, they are not sweet deals.
Yote 9 na 10.
Hatutaki hata hiyo yake hiyo 100,000, tupee tu 10 10 tu, kila mtu aondoke.
Tunaomba serikali yetu isimame katikati mahali pale etusaidie. Kuna wengine wako viwete, kuna wengine ni vipofu, lakini walijikakamua wakatoa pesa wakasema hiyo pesa wakiweka mahali pale itatusaidia, na kumbe ike na sama.
Inaaminika zaidi ya wakazi 1,000 walijipata katika mtego huo na kuwekeza hela zao. Wengi wafanyi biashara walidakia uwekezaji huo wakitaraji kuvuna kwa pakubwa, ila mambo yamekwenda nyongo, wakipigwa dafrau. Ama kweli mme na nguvuze ni mashambani, mjini ni akili. Boniface Barasa, TV47, uwekezaji tasa mjini Kitale.